Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amepuzilia mbali barua iliyotumwa na muungano wa Azimio kwa mahakama ya kimataifa ya ICC wakitaka achunguzwe kwa mashambulizi dhidi ya wafuasi wao wakati wa maandamano.
Na Koome aliyetaja barua hiyo kama propaganda ya kisiasa amesema kwamba maafisa wa usalama hawatatishwa kwa kutekeleza majukumu yao kazini.
Na Koome ameshikilia kuwa maafisa wake watakabiliana na yoyote anayekiuka sheria kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Akiwahutubia wanahabari nyumbani kwake, Inspekta Jenerali Japhet Koome alishtumu madai ya muungano wa Azimio yaliyowasilishwa kwenye barua kwa mahakama ya kimataifa ya jinai, wakidai kuwa alitoa agizo kwa maafisa wake kuwashambulia wafuasi wao waliokuwa wakiandamana.
Sisi tukiwa wanapolisi hatutatishwa, hatutaenda kando. Tuko na jukumu la kulinda maisha, kuhakikisha mali inachungwa, aidha mali ya mtu mdogo, mali ya mtu mkubwa, tutachunga mali ya kila mtu. Hatutakubali mtu yeyote aumizwe. Whether wewe ni mtu wa press, Mkenya mwenzangu,
Koome ameshikilia kuwa hatatishwa na hatua ya viongozi wa Azimio kuwasilisha jina lake kwenye malalamishi katika mahakama ya ICC.
hata ukisema nini enda huko. I have patriotic police officers who will take over from me and do the job. This somebody, we lost 20 million in one day. Is that letter, has that been mentioned? Or is just mentioning Koome to intimidate him? That will not happen. I will not be intimidated. Waandika barua tu.
Kulingana naye, swala hili limechukua mkondo wa kisiasa na zinamlenga yeye kibinafsi na eneo anakotoka.
Na sijui kwa nini mara ya kwanza alianza na Mumeru mwenzangu anaitwa Muthaura. Akasema aende huko. Ameenda kwa Koome. Sijui Wameru wamefanya nini. Sasa imeanza kuwa ni mambo ya ukabila. Wameru wanarengwa. Wanasiasa wafanye siasa. Mimi si mwanasiasa, sifahamu siasa. I'm a policeman na jukumu langu naelewa vizuri.
Inspekta Jenerali amewaonya viongozi wa Azimio dhidi ya kupanga maandamano.
Yeyote atajaribu kuharibu mali, yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake, hapo nitakuja hapo na nitatumia vifaa zote ambazo nimepewa na Wakenya. Si kununua mimi mwenyewe hivi vifaa. Wakenya ndio wamenunulia mimi hivi vifaa, tear gas, bunduki. Ni Wakenya wameninunulia, ndio niwalinde.
Kuhusiana na operesheni ya kukabiliana na wezi wa mifugo maeneo ya bonde la Ufa, Inspekta Jenerali amesema kuwa naibu wake mpya Douglas Kanja ndiye atakayeongoza operesheni hiyo.
Our officers are not intimidated.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.